Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba? Wewe ushawahi kuona Simba anakuwa mwanamuziki?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba. Yule Muni alivyotoka hapa mpaka unaziona kwamba kanyanyuka mpaka UK kule. Kule ndio kuna kina Snoop na nje kina Snoop uliona kule kina Wiz Alpha.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Bongo wengi tumependa tukienda studio tusimame tumeshika mic. Yo yo yo.
Lakini sio eti jeje o jeje, si kanyaga kanyaga, tunakanyaga nini sasa?
Huyu anasema Alikiba yupo juu namba moja. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King
hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki ueleweke. Unaimba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Siwezi kusema eti na join au na nini. Unajua si wanaume sasa kwenye industry mwanangu maisha ni magumu eh. Kwa
Idris umekuwa kimya sana huko kuna mitandao, lakini kuna vitu ambavyo tulikuwa tumevizoea kuviona kwa Idris.
Kama
kwa mfano ukiwa kwenye mahusiano tunaona, lakini sasa hivi umekuwa kimya. Nini ambacho kimetokea kwa upande wako?
Mwaka gani hiyo mimi umeona kwenye mahusiano yangu mangapi
Wakati unaingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu tuliona lakini sasa hivi umekuwa kimya.
Sasa si miaka kama sijui 7. Si.
Wewe
pote. Nani?
Kazungu fulani hivi. Sasa hivi unaonekana kama unaogopa, unaandafia kuingia kwenye mahusiano.
Hamna,
unajua unaingia unakuwa mkimya. Shida iko wapi?
Unajua kuna wauni bana. Kuna wauni bana, wao kazi yao hawataki mke. Wao wanataka, yaani wanataka mke wa mtu tu. Kwa hiyo ukianza kupiga kila kitu marketing, marketing, inabidi huo kidogo umetengeneza security ya kutosha. Inabidi wewe unajiweza yani kwenye kila kitu. Sawa ndio ikifika wakati kama unasema ndio mambo yote yanaeleweka, lakini hapana bana. Vitu vingine sio lazima. In all honest sense mimi kwenye mahusiano naonaga ni kitu kimoja ambacho ni private na ni kitu cha watu wawili.
Umeshanipata? Sasa hivi ndio umejifunza sasa.
Nimejifunzaje? Mimi nishajifunzaga zamani, nilikuwa nimejifunza leo.
Basi ile ya Wema ilikuwa iko ya Wema.
Basi tu kama sisi tulikuwa haikuwa kukosa. Ili tulikubaliana kwamba of course tutaifanya public mahusiano yangu yote yaliyofuata sikufanya public, that's it.
Sasa watu wakikutazama wanasema Idris muda umekwenda, lini Idris analeta jiko sasa? Watu wanajua ya Idris.
Hamna. Wewe majiko yenyewe kila siku. Majiko mwanangu yana madude, ma child support yani mazito mwanangu. Hizi hela zenyewe haziwezi kushikika kwa muda mrefu, bado nianze kushikia na watoto wao tu mambo ya maada. Siku hizi watoto wanataka kujifunza Kiingereza, shule za Kiingereza bei ghali. No. No, yani pata tu, yani pata hata mzalisha hata UN. Unajua, wewe unajua tu katoto kako kanakula mamisaada, unaenda na mambo mengine, yani hivyo tu.
Yes, umekuwa moja kati ya mtu ambaye umehudhuria kwenye hii party ya Alikiba kuzindua albamu yake.
Yes.
Labda una kipi ambacho sasa unaweza kuishi kwa Alikiba ukiachana na wewe kuto kusikiliza ngoma ambako umezungumza unahitaji kusikiliza mara mbili mara tatu. Kipi ambacho unaweza kuishi sasa kwa hichi ambacho amekifanya Alikiba, na tunajua sio albamu yake ya kwanza?
Unajua Alikiba bana ana vitu vingi vizuri na vitu vingine vya ajabu. Alikiba vizuri vya Alikiba ni kwamba hajali maneno ya watu. Umeshanipata? Na hilo ni jambo lizuri sana. Cha ajabu cha Alikiba ni hajali maneno ya watu pia. Umeshanipata? Kwa hiyo saa nyingine unaweza asijue kwamba labda hapa ameambiwa ili tulifanya hivi au ili tulifanya vile. The only thing ambayo mimi ninachojua ambacho ni kizuri sana kwake na watu labda wengi hawajaweza kutambua ni kwamba he is a true artist. Yuko addicted na huu muziki. Huyu jamaa yuko addicted na muziki. Anapenda muziki kama muziki. Umeshanipata? Ndio maana hanaga ile kwamba eti kwamba lazima nitoe muziki kulingana na muda. Lazima eti sasa hivi watu eti wameshanimizi sana inabidi nitoe muziki au nifanye nini. Hakimbizani na industry. Ina positive na ina negative. Positive haupati stress kabisa. Negative haupati mpunga kabisa. Kwa hiyo kama labda una mambo mipunga yako umeshahifadhigi basi uko poa. All in all, yani zuri lake ndo baya lake yani.
So far kwenye fashion Idris unaangalia nini? Tumeona uko kwenye yellow lakini kuna pembeni kuna date wako sijui kama ni kwenye red carpet ana red. Unaona unaangalia nini sana kwenye fashion ukitaka kwenda kwenye red carpet?
Okay, mimi leo kiukweli nilikuwa sijapanga kuvaa yellow. Niongee ukweli. Hamjawahi kuniona mimi nimevaa hivi. But nimekuja nikakutana na huyu bidada amechapa vitu vya hatari hatari. Sasa mimi nikasema naanza kupick rangi moja moja hapo ndio nikajiweka humo.
But in terms of fashion, siwezi kusema naangalia trend because hata hii trend sijui ni ya mwaka gani. Kiukweli mimi nachoangalia kwamba I feel comfortable, I feel good, na kuenda mimi naenda kufanya nini, imetoka hivyo. Na labda kama kuna sehemu naenda kuna register, waliojifunza Kiswahili mnajua register. Kama register nguo ninazozivaa zinafanana na sehemu ninayokwenda, hilo ndio jambo pekee ambalo naweza nikaliangalia. Labda kama kuna sare, ingawaje siendaki kwenye harusi, yani mambo ya Elizabeth Michael. Kwa kama kuna sare au nini, ndio naweza nikaangalia kitu kama hicho. But in fashion, all in all sense, I just feel good, I like what I wear, hicho ndio kitu mimi nafanya.
Tunaomba tumjue mtu ambaye amekuescort leo, date wako leo ni nani?
That's it. Muulizeni. Muulize, unajua ana mdomo, unataka wajibu?
Tambulishe sasa wewe. Anza kutambulisha wewe ndio sisi tuende kwake.
Tunataka wajibu wewe ni nani?
Umekuja na Idris, wewe ni dada yake, rafiki yake, jirani yake, mpenzi wake?
Mungu Baba.
None of that. Wewe ni nani kwake?
No comment.
No comment. Yani leo umekuja naye mmeshikana mikono. Sasa hivi ndo mmeiachia. Ni Idris ni nani kwako?
You can ask him.
Amesema tukuulize wewe pia.
Well, I'm not gonna answer that.
Okay. Idris kwako ana mchango gani leo kuwepo hapa?
I don't
Yaani wewe umekuja
Ask him.
kilichokuleta ni nini hasa?
Ask him.
Idris umemleta kufanya nini?
Unajua raha interview red carpet. Ah, wewe subutu usifanye hivyo, niulize swali lako.
Okay, Idris pia umewahi kufanya ngoma na Motra The Future.
Niambie. Yes.
Okay, tutakuja kwenye hiyo kushika bega baadaye.
Hapana, achana nayo, endelea.
Okay, Motra The Future. Kuja leo kuisikiliza albumyaalikiba, japokuwa ngoma kadhaa umeshawahi kusikiliza.
Yes.
Una matarajio Idris anaweza kurejea tena kwenye tasnia ya muziki akaendelea kufanya kama ambavyo watu walikupokea kwenye ile freestyle ambayo ulifanya?
Yeah. Any day unajua. Ingawaje siku hizi sipendi hizi kupiga madumudumu, unajua ukishapiga madumu madumu, inaeleweka kabisa hili ni dumu tupu, umeshapeleka kwa sababu nakuwa napiga kelele sana. I love music. Kwa bahati mbaya mimi nina melody kuliko vocal. Kuna watu ofisini kwangu wanakuwa wanajua hilo, nina melody kuliko vocal. Kwa hiyo naweza nikatoa idea za muziki kuliko ninavyoweza kuimba mimi huo muziki. Lakini I love music and the good thing ni kwamba ukipenda muziki na muziki nao unaweza ukajikuta kwa kupenda baadaye. Kwa hiyo sijui. Lakini najua napenda kurap kama mlivyoona nilipofanya na Motra, at least nilimwambia nia yangu na nini. Kulikuwa kuna take nyingi sana of course. Kulikuwa kuna kunolewa kwingi sana. Sitaki kuambia eti niingia studio nikachapa one take nikasepa, hakuna kitu kama hicho. Kiukweli take zilikuwa ni kama 158, lakini tumefika hapa na nitatoa vitu vingine. Yeah.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba? Wewe ushawahi kuona Simba anakuwa mwanamuziki?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba. Yule muni alivyotoka hapa mpaka unaziona kwamba kanyanyuka mpaka UK kule. Kule ndio kuna kina Snoop na nje kina Snoop uliona kule kina Wiz Alpha.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Bongo wengi tumependa tukienda studio tusimame tumeshika mic. Yo yo yo.
Lakini sio eti jeje o jeje, si kanyaga kanyaga, tunakanyaga nini sasa?
Huyu anasema yeye Alikiba yupo juu namba 1. Hawezi kushika namba 1 miaka 2000.
Alikiba
Hawezi kushika namba 1 miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki ueleweke. Unaimba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.